Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Well, karibuni kwa kipindi cha mwisho. Kweli tumesikia mambo mengi mazuri kwa Phelistas, dada Phelistas, na ninamshukuru Mungu. Lakini nina maswali machache mawili kweli mengine ninayotaka kukuuliza Phelistas. Na swali lingine, labda kuna wanawake wanaosikiliza ambao wanataka kufanya huduma, labda wana hofu ya kufanya na wameogopa kusema chochote kanisani, au labda hawajui kama wameitwa kufanya huduma, lakini pengine una shauri fulani kwa ajili ya sisi sote katika kwa sisi tunaotaka kufanya huduma au sisi ambao tunafanya tayari huduma. Kwa hiyo toa shauri lolote kuhusu huduma na kufanya huduma. Swali kubwa.
Naam. Asante sana dada Beth. Shauri yangu kwa wanawake wao wanataka kufanya huduma ama wale ambao wako kwa huduma. Nitasema tena, huduma ni kazi ya kipekee. Kuna huduma mwingi, lakini hii huduma ya kufanyia Mungu kazi ni ya kipekee. Na ni kazi ile haina malipo vile utatarajia kulipwa ukifanya kazini mwisho wa mwezi ama ya juma, haina hiyo malipo ya kulipwa hivyo. Lakini iko na malipo yake ya kipekee pia mazuri zaidi kuliko mshahara yenye ule anafanya kazini. Huduma ni kazi yenye ni wewe mwenyewe unajitoa, jitoe kufanya kazi bila kutarajia ya kwamba lolote litafanyika namna gani, isipokuwa tu yale ambao itafanyika yenye unataka ifanyike kwa huduma yenye wewe mwenyewe unataka kuingia, inategemea na moyo wako uko wapi. Kwanza nitashauri wa mama niseme ya kwamba Mungu akikuweka huo mzigo ndani yako, ukisikia kamzigo kako ndani yako ya kufanya kazi, mwanzo lazima uanzie mahali kanisani. Kunaweza kuwa na kufunza watoto wadogo, kunaweza kuwa kuelimisha vijana kanisani, kunaweza kuwa hata kuingia kanisani na kuifanya ikuwe safi, hiyo ni huduma kwa Mungu. Inaweza kuwa hata kuamuka na kupeleka maua ndani ya kanisa, hiyo ni kufanya kazi ya Mungu, hiyo ni huduma yako. Unaweza kuwa uko na kipawa kile Mungu amekuitia ndani ya roho yako, unasikia unaweza ombea wengine wale wako na shida, kuombea mchungaji, kuombea kanisa, hiyo ni huduma ya Mungu. Unaweza kuwa unasikia uko na kuanza kufanya kazi kanisani ya kuimba, Kuimbia Mungu bado hiyo ni huduma, kwa sababu unamtukuza Mungu, na hiyo ni kupitia pia kwa huku, ni kuhubiri kwa njia moja. Kwa hivyo huduma ya kufanya kazi ya Mungu, huduma yake pia ni nyingi ndani ya kanisa. Nitarudia tena, kwanza mdogo, unaweza anza ufikia kwamba unaweza anzisha kwenda kukaa kwa darasa la watoto, kukaa hapo usikize vile mwingine wanafanya, unaanza kupata moto pole pole ya kuanza kufunzia watoto. Enda kanisani, uoshe kanisa Jumamosi, enda kuosha kanisa, mnaenda hapo mnachukua maji, mnatengeneza kanisa, mnapanga. Hiyo ni huduma ya Mungu. Tulifanya tukiwa vijana, tulikuwa tunakaa kanisani siku mzima, tunaosha kanisa. Ikifika mchana tunafanya nini? Tuko na mazoezi ya vijana. Ikifika saa 10 ni kuimba ya kanisa. Tuliishi huko. Hiyo ni huduma. So kile nitasema kuwazawishi ni ya kwamba kazi ya Mungu ya kufanya huduma pia ni kujieleza we mwenyewe, ujipate unataka kufanya nini. Na mzigo huo ukisikia inaingia ndani ya roho yako, usiache kufanya. Anza mdogo mdogo, anza na kufunza watoto, anza kuimba kwaya, kutengeneza kanisa, kuomba, kukuja Sunday school, kuja Bible study. Hayo yote hiyo ni huduma. Unajiandaa kufanya hiyo kazi ya Mungu. Na vile nimesema, Mungu ako na malipo yake juu ya hii huduma, maana ufanyii binadamu, unafanyia Mungu. Na fungo ambao linitia moyo sana kukaa ndani na kukaa ndani ya kufanya kazi ya Mungu, fungo moja katika Biblia, Zaburi 27:4. Nitaisoma ya Zaburi 27:4. Huu mstari niliukariri sana maisha yangu nilipokuwa msichana nikaoleka, bado ni huu mstari unanitia nguvu zaidi, ambao unasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kitu moja tu kile kilihitaji kwa Bwana ni kukaa ndani nyumbani mwa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hiyo ilinitia moyo zaidi, ikani kama kunifunga. Na kweli kuna wakati ningeenda nyumbani na babu, unaelewa babu, grandmother, grandfather, babu yangu aliambiwa huko nyumbani, ule msichana huyo Phelistas, ukienda kumtafuta hutampata. Mahali tu utaenda kumpata ni wapi? Kanisani ndio utampata, umpati mahali popote. Na siku moja tukaenda nyumbani, akaniuliza, we nasikia wewe tu ni kanisa, ni kanisa, utaolewa na Yesu? Hiyo ndio babu aliniuliza. Utaolewa na Yesu? Lakini sikujua siku moja hayo yote ilikuwa mavumbo. Anasema ninakaa kanisa, utaolewa na Yesu, nitakuja nifanye kazi ya Mungu kanisani, ambapo saa hizi ndio nafanya. Kwa hivyo mashauri yangu kwa wanawake ni ya kwamba kazi ya Mungu ni mzuri, kazi ya Mungu iko na malipo mazuri, kazi ya Mungu iko na raha, kazi ya Mungu inakufanya unakuwa mchanga kila siku, unakuwa young every day, mchanga kila siku, kwa sababu kuna ufuta ambao Mungu anakupaka kila siku ukiamuka, ukienda. Ndipo hapo utakuwa unaulizwa, na wewe hauzeeki? Si ati hauzeeki, kuna Yesu ndani yako anakupatia upako ya kutabasamu kila siku. Kwa hivyo nitawashauri ya kwamba kufanya huduma ama kutaka kufanya kazi ya Mungu, kujitoa, na Mungu atakuelekesha ni wapi unafaa ufanye, ni wapi utashikilia, ni wapi utahudumu. Verse ingine katika Biblia ni kwa sababu saa zingine mtu akitaka, unataka kufanya kazi ya Mungu, wengine wanashushwa moyo, anaambiwa na wengine, wewe unataka kufanya kazi ya Mungu, wewe utaweza kweli? Wewe utakaa njaa? Wewe utapata pesa? Wewe utashindanga kanisani? Usitishwe na hao watu. Kazi ya Mungu ni ya amani, ni ya raha teletele. Na kazi ya Mungu utakula, utashiba, maana Mungu atakupatia. Katika kitabu cha Wafilipi 4:19, Wafilipi 4:19, usitishwe na wale wanakushusha moyo kufanya kazi ya Mungu, kuingia kwa huduma. Usisikize hao watu, sikiza neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amen. Amina.
Amen.
Mungu atawatajirisha. Mungu, usisikize wale wanaoshusha moyo, maana kuna mawazo mengi mtu akitaka kufanya kazi ya Mungu, hata kuwe ni mama anataka kujitoa kanisani kufanya kazi, utapata mapingamizi huku kwote. Oh, usifanye hii, wewe utakuwa unashinda kanisani, wewe utakuwa unafanya nini? Hapana, sikiza Mungu na usikize hiyo verse inasema utakula, atakupea mahitaji yako.
Yeah.
Tumesema atakuvalisha, atakunywesha, atakusimamisha, atakupatia yale unahitaji. Na wewe amuka tena uingie kwa huduma kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Anaweza kuwa labda ni mwanamke, mke wa mchungaji, ameshushwa moyo, ameambiwa hapana, wewe hutaweza hii kazi ya huduma kuwa mke wa mchungaji, watoto hawatakula, oh, utashinda kanisa, utakuwa maskini. Maana uchungaji na kanisa watu wanasema umaskini, utakuwa umaskini, hutakula, watoto wako hawatafanya nini. La, kupitia kwa ushuhuda na kuambia Mungu atakupatia zaidi yenye unahitaji. Ingia ndani ya huduma, saidia mume wako kufanya kazi, mshike mkono, bora tu uwe mwaminifu kwake na kufanya kazi yake. Mungu hataacha mtu wake. Amina.
Amina. Asante sana kwa maneno hayo, na ni kweli unapoangalia mistari hii ya Zaburi 27 mstari wa 4, ni muhimu sana kuangalia uzuri wa Bwana hekaluni mwake. Ni muhimu sana. Nahisi wanawake wengi, sisi wanawake, mara nyingi tunamsahau Mungu ingawa sisi ni Wakristo. Wengi wanamsahau, hawana hofu naye, na ni kwamba hawataki kumweka kuwa wa kwanza maishani, kipaumbele cha namba moja maishani mwao. Lakini tusisahau, tukifanya hivyo, kumweka yeye kuwa kipaumbele, kuwa wa kwanza maishani mwetu, hatutakosa chochote. Na kwenye Filipi napenda mstari huu kwa sababu inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Amen.
Haisema kila mnachokitaka, ni tofauti.
Hitaji.
Labda unataka gari kubwa, nyumba kubwa, nguo nyingi sana, hela nyingi, lakini kama ulivyosema mwanzoni ulipoanza kujibu swali, hakuna tusifanye kwa malipo ya kifedha. Ndio, hatutapata labda malipo ya juu ya kifedha, lakini tunapata malipo mengi sana makubwa katika baraka nyingi sana.
Kweli.
Na kila tunapomwona Mungu kutusaidia katika jambo, kutoa tunapoona hasara na mengineo, kweli tunashangaa na tunarudisha sifa kwa sababu na utukufu kwa sababu tunajua bila yeye tungalishindwa hapo, lakini katika yeye, pamoja naye, kwa sababu yake
Amen.
tunafanikiwa katika mambo fulani na tunapewa mahitaji yetu kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu wetu tukimtumikia, tukienda kwa uaminifu naye, hatutatuacha sisi kuwa hoi.
Atatuwezesha na atatoa ili tuweze kuendelea katika kumtumikia na katika kufanya huduma yake. Kwa hiyo asante sana kwa hayo yote.
Amen.
Nadhani ulijibu swali langu la mwisho tayari.
Amen.
Swali langu la mwisho ni unataka kutupa sisi mstari fulani wa mwisho uliokusaidia. Umeshatoa, sijui kama unao mwingine au, lakini ningependa kukupa wewe nafasi ya mwisho ya kusema chochote ambacho kiko karibu na moyo wako. Labda kuna ujumbe wa mwisho ambao umesahau kitu au nataka kusema. Kwa hiyo nataka kwanza kusema asante kwa kuja, asante sana kwa jinsi ulivyonibariki mimi katika maisha yangu, na nitafurahi siku moja nyingine kufanya huduma pamoja na wewe. Huyu ni rafiki yangu na kweli unapokuwa na rafiki wa Kikristo na rafiki ambaye anapenda huduma kama wewe, mnapenda kufanya huduma kwa pamoja pia. Kwa hiyo mimi nataka kukuomba kama unaweza kutoa ujumbe wa mwisho mwisho, naomba ufanye sasa, Phelistas.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.